Live kwenye Empire right now. Kwanza congratulations kwa new album.
Thank you so much.
Thank you.
Yeah.
Asante sana.
Thank you, big brother.
Nafikiri ile most people want this. Na mimi ni mmoja wao watu.
Yes.
Wa kwanza kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Tulikuwa Jumatatu hapa.
Yeah.
Tulikuwa tunaidiscuss album yenu. Mimi nilipata nafasi ya kuisikiliza sana weekend.
Yeah.
So nikagundua kwamba hata ile interview mliahirisha kuja ina make sense.
True, true.
Safari yenu ya Marekani ina make sense.
For sure.
Tuanzie hapo. Ndio mnaenda kufanya mixing na mastering ama ni aje?
Kale ka safari kalikuwa ni cha kupumzika.
Kweli?
Pale tulikuwa tumesha hand in album
Mambo ni mazuri. Haiwezekani.
Tusha hand in,
kabisa.
Ilikuwa ishaisha.
maana yake
Ishaingia na tarehe ishasetiwa.
Ah.
Bwana.
in order kupata promo nzuri,
Ah.
Yeah.
album inatakiwa uisubmit miezi 3 nyuma.
Okay.
Okay, 3 months before.
Yes, kwa hiyo pale tayari tulishapata, tumemaliza sasa,
Yeah.
Ile
tukasema tutafute sehemu tu chill.
vacation
Yeah.
Ilikuwa ni dream yetu kwenda ku experience parade.
kidogo.
Kuna parade inafanyikaga NYE.
New York.
Ile yes.
Yeah.
Tutaka tu experience sana miaka mingi.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema this time hebu twende tuka
Yeah. Yeah.
Tukaone.
experience.
Jinsi wanavyo calm down New York ni dream yangu pia.
Kuna ball fulani hivi ni dream.
Noma sana, sema I hope nitaikamilisha siku moja.
Yes, I know, I
Congratulations guys.
Thank you.
know, I know.
Thank you.
That's
Yo, mixing na mastering nafikiri inaifanya album yenu izidi kuwa bora zaidi.
very true.
Nani amefanya na imechukua muda gani?
Huyu ni producer mmoja. Sio mmoja, lakini mmoja ameshiriki katika kiwango kikubwa, anaitwa Shuri.
Huyo huyo nilikuwa nataka nimuulizie baadaye. Amenogea ujue interview itakuwa haipo tena, yani tutapiga ngoma tu.
Eh. Hebu tuache tuongee.
Kidogo kidogo kidogo, si sana.
Vipi bwana?
Nahreel alikuwa ameishi wapi tena?
Nahreel alikuwa anaelezea kwa shule pale.
Kwa shughuli pa.
Nimemaliza kwa Shuri kwa
Akaona.
Producers wengine.
ngoma 8, lakini zile 4 amemix mtu mmoja anaitwa Harry, yuko UK.
Okay.
Yeah.
Ambaye ndio pia alimix pia albamu hiyo ya kwanza ambayo tuliiweka pembeni.
Ile ya kwanza yote.
Kwa hiyo he's a great guy, yani mtu mmoja poa sana. Yes.
Ile mliweka pembeni itakuwaje ile?
Yani unajua, yes.
Hata kwenye hii album kuna nyimbo ambazo zilikuwepo labda miaka 5 iliyopita.
Kweli?
Kama Tonight, Too Long.
Kama yes. The idea.
The ideas zilikuwepo. Melodies, concepts, yes. Kwa hiyo sometimes nyimbo unaweka pembeni lakini baadaye unaifanyia kazi.
Unaitumia
Okay.
Yeah.
Yeah.
So hazitaenda to waste.
Ah.
Tukasikitika.
Ziko nyingi.
Ni nyingi sana.
Zitakuwa ziko nyingi sana.
12.
So kwa kifupi album imetengenezwa ndani ya kipindi kifupi.
Maybe week mbili, 3 weeks, yes, 3 weeks.
Yes, maybe 3 weeks.
It was a lot of pressure.
Lakini yes, lakini kwa sababu tulikuwa tuna, yani unajua unatenda nyimbo nyingi afu vile unaviachacha. Sasa nilivyompata Shuri ndo talent yake sasa anajua, wana tukifanya hiki, hii idea tukiiweka na beat yako. Kwa hiyo ikawa ni good chemistry, good energy.
Yeah. Yeah.
Tulifanya yani bila stress.
Yeah.
Yeah.
Yani ilikuwa ina flow. Yani hapo ndo tulirealize kwamba now tunafanya kitu ambacho tulikuwa tunakitaka, because yani kilikuwa kina flow.
Yes.
It's flowing.
Yeah.
Asa ushule, sorry, uliposikia mdundo wake, beat yake na nini, kitu gani ulipenda?
Yeah.
Ulisikia nini kwa?
Unajua mi producer, kuna mi producer yani ni kama DJ akimuona DJ mwenzake, yani the way anavyofanya coding zake kwenye kinanda.
Ndio maana kwamba ulisikia nini yani?
Unajua yeye anapiga kodi nyingi kiufundi tunaita minor. Yani kodi ambazo sometimes zinatoka out of, kama wewe unaweza kusikia kama iko off lakini imo.
Iko kwenye beat hiyo.
Ana hicho kitu ambacho mimi nikimsikia mtu anakifanya kitu na muheshimu sana as a producer. Na nilikaa naye Shuri, kuna kitu anatumia labda sustainer. Unajua sustainer ile ukiwa unapiga kinanda unakanyaga, ukihamisha kodi ile kodi ambayo umeipiga unakuwa ina sustain, inabaki. Ukiingia kwenye kodi nyingine ile kama zinaingiliana hivi. Yani inaongea kiufundi lakini ndio hivyo hivyo.
Ongea tu, ongea tu
Sana.
Kwa kweli, kwa
baba.
Ukiufundi uko very deep.
kweli.
Ongea tu.
Ndio hivyo hivyo. So
Ongea tu.
Hivyo hivyo.
hivyo ndio vitu ambavyo niliviona kwake nikasema man, this kid
Nilikutrigger.
Ana kitu.
ni noma sana.
Yeah.
Yes.
Alafu I think Nahreel na Shuli wana connection.
Chemistry imekubali.
Yes, the energy.
Imekubali.
Yeah, wote I think ni Msabato Shuli. Yeah, wote Sabato wana play piano, mazingira Nahreel ametoka kwenye
Msabato na mtu wa church. Kodi. Yes.
Yeah.
mazingira hayo. Kwa hiyo ni watu ambayo pamoja they are good match.
Yeah. Yeah.
Nahreel alivyosikia tu beat zake he was like, yeah, this is the guy.
Yani
Yeah.
Ilitufanya na sisi tukawa more mature kutokana na vile tusema hii album ya zamani sasa tushajifunza nini cha kufanya kuendana na quality ya huu muziki.
Yeah.
So Ilitusaidia pia ku upgrade na kusema inabidi tuzitendee haki.
Yeah.
Kama vile zamani watu walikuwa wanasema nikipata beat ya Nahreel lazima niipambanie. The same thing tulimpa hiyo heshima because kazi yake naye ilikuwa ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Very good, yes.
Yeah.
Hili ni somo kubwa sana.
Yes.
Yaani haijalishi uko wapi, as long as uko na talent,
Yeah.
Very true.
wewe utafika tu sehemu ambayo shule
Yeah.
Utakutana na mtu sahihi.
ambayo amefika. Amekutana na watu sahihi. So do what you're doing.
Very true.
Yo, kiukweli mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamekubali sana album.
Thank you.
Kinoma,
Kali.
Thank you.
kuanzia single number 1 mpaka track ya mwisho kabisa.
Thank you so much. 12.
No skip.
Tumeona hadi umetusupport, umepost.
No skip. Yes. Big time, man.
No skip.
Si kitu kizuri, lazima ukisupport, uongo.
Big time.
For sure.
Noma sana.
So hii album inatoka mko chini ya Empire.
Yeah.
Very true.
Ndio album yenu ya kwanza kufanya nao kazi.
Kabisa.
Yeah.
How is it?
Empire ni watu wazuri, wana timu kubwa na wenyewe pia wanataka kufanya mambo makubwa. Kwanza tunajivunia si we are the only artists kuwa sign under wao kutoka East Africa.
Okay.
Wameweka ushirikiano mzuri, walitupa timu, unajua wanakupa timu ambayo inasimamia project yao. Wamekuwa na sisi, of course ni watu ambao pia wanafanya kila kitu kwa protocol, yani muziki lazima usubmit, usikilizwe, wakupe
Yeah.
Mixing nini,
feedback,
Yeah.
kuna departments nyingi.
mixing hivyo.
Yeah, yeah.
Pia tukajifunza kwamba that kind of professionalism is
Yeah.
Yes, kwa hiyo yeah, tunafurahi kuwa nao na tuna mpaka so far tuna no complaint.
important, kwamba yeah.
Kila kitu kiko sawa.
Yes.
Ah.
Idea cover ilikuwa na nani?
Sasa ni mimi na Aika.
Uh-huh.
Ah.
Na sisi tunasimamiaga sana upande wa creativity.
Creativity director, yeah.
Yeah, yeah.
Yaani hiyo nadhani akija mtu tutabishana naye.
I agree. Nakubaliana na nyinyi.
Yeah, na cover zetu zote tumekuwa tukisimamia wenyewe. So tunakuja na idea, tunaweka mezani, tunaiunda mpaka inafikia pale, ni mimi na Nahreel.
Nice.
Yeah. Na hata mavazi tunachagua, hata
Cover kali.
Yes.
nini sisi, hata kama tukinunua kwako, lakini tunajua jinsi ya kuzimatch ili tuzifanyie sisi.
Ya kuyatengeneza, yes.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Cover ni kali sana.
Thank you.
Thank you, thank you.
Hata title ya album.
Yes,
Most people want
Yeah,
most people want this.
it.
tumezoea yani ukiona most people want this unatafuta nyimbo most people want this. Au unakuta haiko.
Kumbe ni album.
Tuambie kidogo kuhusiana na title.
Kiufupi, most people want this means kwamba watu wengi wanapenda vitu ambavyo tumeviimbia ndani kwenye album.
Okay.
Watu wanapenda
Ni kweli.
Yes.
wanapenda long nights.
Sip na wine, mambo ya kusip na kuwine.
Unanielewa?
Company. A good company. Kuna mtu apende good.
Don't let go.
Yeah.
Umeelewa.
Okay, makes sense.
So that's exactly it. Yani ndio kiufupi hicho ndio tulichosema.
Yeah.
Na experience yetu pia tuliopitia kilife imekuwa rahisi pia kudeliver ile message.
Kuviandika na yeah, hivyo
This time Aika ameplay big part sana kwenye kuandika.
kwenye uandishi. Yes.
Okay.
Yes, big time.
Ah.
Kama Madness nadhani ameandika yote.
Yeah. Yes.
Ah.
Madness, pull up.
Yeah, kwa hiyo Nahreel pale kwenye sip and wine. These days I don't smoke.
I don't
Aika amefanya umeacha kabisa.
these days, these days.
Yeah. Umeachana na hayo mambo.
These days. I remember these days.
Kabisa.
But the other
Kabisa.
Yeah.
coming days.
These days too.
Ni these days too.
Yeah, these days, yeah. Noma sana. Noma sana, noma sana. Ah.
Ameacha kwa muda. Kwa muda kidogo.
Siku hizi.
Siku hizi, siku hizi.
Siku zijazo lakini.
Zingatia siku hizi.
Zingatie.
Siku hizi.
Yeah.
Hapo sawa.
Yeah. Unapokuwa mnatengeneza album bado pia nyie mna familia mnailea, ina ratiba yenu inakuwaje yani?
Yeah. Yeah. Nasumbuliwa sana studio.
Na madogo.
Na wale watoto wanapenda sana studio because ni kitu wanatuona tunakifanya sana, lakini wanaelewa.
Yeah.
Ukiwa unaingiza vocal ukaambia kimya, wanakaa kimya, wanakuwepo pale na sisi. Nina video zao nyingi sana tukiwa studio.
Okay.
Wana mdogo yule hawezi kwenda off key. Ukimpa tu mstari aimbe hivi, anaimba hivyo hivyo.
No way.
No, hawezi. Yani mimi naweza kwenda off key, yeye hawezi.
Okay.
So pia naona ni kitu kizuri wao kuwepo kwenye mazingira hayo ya kazi. However, mimi ni mtu wa kuamka saa 12 kuingia studio asubuhi, tofauti na wasanii wengine ambao wanafanya kazi usiku.
Baadaye.
Okay.
So by the time mimi namaliza kazi yangu saa 4, saa 5, watoto wako shule. By the time wanarudi wananikuta labda baba yao ndo yuko, kwa hiyo ndo anapata usumbufu zaidi.
Yeah.
Yeah.
Nadhani mara mwisho hapa tulisema, unajua Aika zamani nilikuwa na mrekodi.
Yeah.
Pressure was big, yani perfection, yani like sasa nikamfundisha kujirekodi mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo anaweza akaamka anytime.
So yeah.
Kwa hiyo albamu yote mimi sijamrekodi.
Yaani Nahreel anakuja anashtuka anasema hiki ulichokifanya ni wewe, like Mshangaa.
Kwa hiyo mimi nikija Anasema disco hiyo sisi tumeona ni njia nzuri kwa sababu anakuwa free.
It's better.
Yeah.
Mimi sometime naweza nikaleta perfection kidogo hapo. Hebu rudia tena mpaka mood inaisha.
Naelewa.
Yeah.
Yeah, ni kweli. Yeah. Hamjawahi kufikiria kufanya kitu kama reality show hivi ambayo inahusisha watu?
Sana
Time.
Okay.
tumewahi na watu wengi sana wamewahi kutuambia, wengi sana. Hata kuna kipindi I think offer ilikuwa inakaribia kufikia, lakini kuna watu wakaleta tamaa tamaa mbili tatu, mambo yakashindikana.
Yeah.
Lakini we have been requested na watu wana hamu, na sisi wenyewe tukikaa tunacheka tunasema this is like a should be a
Labda tengeneze tena nimletee majizo.
Exactly. Kabisa. Inawezekana.
Ana bro vipi?
For sure, yeah. Yeah, we should.
Yeah. Kabisa. Yani kwa sababu jinsi ambavyo mnatusimulia mimi naiona kwenye naitengenezea picha yani.
No lie. No lie.
Yeah.
Watu wengi wametuambia
Namna.
Na wengi ambao wako karibu na sisi wanasema you guys need this.
labda tu consider hii.
Yeah.
Yeah. Aye.
Kitu.
Most People Want This inapatikana kwenye all digital platforms. So kama vipi tuwa support Navy Kenzo, ni album moja kali sana, huwezi kuregret kuisikiliza. Niamini mimi kwa sababu nimeisikiliza.